Utalala na yeye.
Atanipea hiyo kazi.
Mm.
Na mimi
Uchungu sana ukiona mama amekuja kwa ofisi yangu all the way kwamba kuna mwanaume alimuita akampea kazi, ni mtu aliomba kazi akampea kazi, kisha mzee akamuita Thika kwa hoteli akamwambia ndiye aweze kumpea hiyo kazi lazima walale na yeye. Pole mama, pole pole, ni uchungu sana but pole. Mungu atafungua njia yako. God is going to open your door. I promise you Mungu atakupea kazi ingine. Sawa? Na uko na watoto? Family, watoto, mzee?
Mzee tuliachana kitambo, 15 years ago.
Mm. Na watoto uko nao?
Niko na watoto watatu.
Mm?
Niko na watoto watatu lakini ni wakubwa.
Mm.
Mmoja ameoa,
Mm.
ako na watoto wawili.
Mm.
Msichana naye ameolewa, naye bado ako na watoto wawili.
So unatafuta kazi uweze kujilea ndio usiteseke.
Niko na mtoto mmoja ako shule.
Uko na mtoto mmoja ako shule.
Last born yangu ako shule.
Oh, ndio unatafutia.
Ndio natafutia, hata karibu kufukuzwa.
Mm.
Nilikuwa naomba
Mm.
kule nje watu wanateseka, sababu kama unataka kuajiriwa na mtu kazi, anakuambia maybe ulale na yeye.
Mm. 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 Oh, may you experience such a case? Wapi hapo? Mtu anakuambia ulale na ndiye akupe kazi.
Hata niko na message.
Hmm?
Kuna mzee, si kijana, ni mzee.
Mm. Mhm, hebu nielezee.
Huyo mzee si wa rika kidogo na si wa rika yangu, ni mzee.
Mm. Mm.
Akaniambia atanipea kazi, ako Juja.
Mm.
Witeithie.
Mm.
Alikuwa na shule anafungua.
Mm.
Akaniambia niende, tukapatana naye Witeithie.
Mhm. Mm.
Akaniambia ilikuwa before watoto wafunge shule.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia
Mm.
kuna watoto huwa wanalala shule waendangi home.
Mm.
Akaniambia watoto wakifunga atanipea kazi nikuwe nawaangalia.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sasa vile watoto walifunga,
Mm.
nikampigia simu, akaniambia nitakuja lini.
Mm. Mm.
Akawa hanipigii simu,
Mm. Kidogo. Mm. Mhm.
akawa hanipigii simu.
Mm. Mm.
Nikaona imepita one week hajanipigia simu.
Mm. Mm.
Nikaenda Nakuru, kwetu ni Nakuru.
Mm. Umetoka Nakuru all the way to Nairobi? Mhm.
Nikakaa nikangojea nipigie.
So alikuita kutoka Nakuru kakuja hapa Ruiru akupea kazi.
Ah, mimi naishi Ruai, naishi Ruai.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa vile niliona niiti, nikakaa 3 weeks home kwa mamangu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema juu watoto wamebakisha one week, wacha nirudi Nairobi ndio nijiprepare, akiniita nikuwe karibu.
Mm. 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 Mm.
Sasa watoto wakafungua, vile watoto walifungua that week, nikangojea nipigie simu, kunipigia
Mm. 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 Mm.
mimi mwenyewe nikampigia, akaniambia last next Monday ukuje Thika, tupatane Thika.
Mm. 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 Mm.
Sasa watoto washafungua, ni wiki wamesoma wiki ya kwanza, ndio tulipatana naye Thika,
Mm. Mm. Mm.
tukapatana kwa hoteli, tukapatana pahali kwa hoteli Thika, akaniambia kama sitalala naye atanipea hiyo kazi, atanipea hiyo kazi.
Mm. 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 Ati kama utalala na yeye. Mm.
Na mimi nikamwambia sitalala naye.
Mm.
Nikatoka, hata sikukula kitu kwa hoteli, nikamtanisha hapo Thika.
Mm.
Mpaka sasa hajanipigia simu.
Mm. Unaweza kuwa namba yake nimpigie nijaribu kuongea na yeye nisikie. Mm? Hebu nisaidie namba yake. Mm? Uko namba yake ya simu?
Ilidelete, ilidelete.
Mm? Ulidelete? Hakuna message ulimwandikia unaweza retrieve hiyo namba? Mm? Anyway, pole sababu hapo bado huwezi enda. So, wewe umesomea nini? Mm?
Nilikuwa naomba hata kama ni kazi ya choo, sijasoma.
Hujasoma. Ulikuwa na yenye ulikuwa ni ya kwenda kuchunga watoto.
Kazi kwa hoteli, nimefanya kwa shule, hata yeye mwenyewe alikuwa ananipa bado ya shule. Mimi sikusoma, niongee ukweli. Nilidanganywa kitambo sana. 1993 ndio niliachana na shule nikadanganywa nikaolewa.
So ni kazi ya aina gani unatafuta?
Yoyote tu,
Kazi yoyote.
hata kama ni ya nyumba,
Hata kama ni ya nyumba.
kuangalia watu wazee, ama mtu ako na mtu mzee.
Ama kuangalia watu wazee. Unaweza chunga mtu mwenye ni mzee wale kwa nyumba, umesikia?
Naweza, naweza.
Pole mama. Pole. Uko na namba ya simu yenye mtu anaweza kupigia, mwenye anaweza taka kupatia kazi ya nyumba? Hebu namba ya simu ni 07
0715
07 15
42 59 59 04.
42 50 59 04. Pole pole mama. Pole, ni uchungu sana. Ni uchungu sana ukiona mama anakuja kulia hapa kwamba kuna mtu yeye alimwambia atampea kazi kwa sababu ya ile mateso yake, akamwambia alale na yeye, lakini mama akasema kwa sababu ya heshima na dignity yake ataenda kulala na mtu ndiye ampe kazi. Kwa hivyo kama unamtizama, naomba uweze kumpigia hiyo namba, uweze ukamsaidia ili aweze kupata kazi. Pole mama, pole pole. Ni uchungu sana but pole. Mungu atafungua njia yako. God is going to open your door. I promise you Mungu atakupea kazi ingine. Sawa? Na uko na watoto? Family, watoto, mzee?
Niliachana kitambo, 19 years ago.
Na watoto uko nao?
Niko na watoto watatu, niko na watoto watatu lakini ni wakubwa. Mmoja ameoa, ako na watoto wawili. Msichana naye ameolewa, naye bado ako na watoto wawili.
So unatafuta kazi uweze kujilea ndio usiteseke.
Niko na mtoto mmoja ako shule, last born yangu ako shule.
Uko na mtoto mmoja hapo shule. Oh, ndio unatafutia.
Ndio natafutia, hata karibu kufukuzwa. Na mimi siwezi lala na mtu ndio anipe kazi. Siwezi,
Mtu anakuambia lale, ulale na yeye ndiye akupee kazi.
siwezi lala na mtu anipe kazi.
Alikwambia tu hivyo direct ati nataka nilale na wewe.
Alikuwa ananizungusha, sikuwa najua anataka nini, siku expect anaweza niambia kitu kama hiyo.
Oh, finally akakupeleka round round akwambia anataka alale na wewe.
Siku expect ndio anataka, ndio alikuwa ananizungusha hivi. Sasa finally aliniambia,
Ati ndio nikupee kazi lazima ulale na mimi.
na mimi nikamwambia siwezi lala naye, nikamwacha nikaenda home.
Pole mama, itajipa tu. Someone is going to watch you na mtu anaweza come through akupatie kazi. So kwa wale ambao mnatizama huyu mama, anaweza fanya kazi yote ya nyumba, anaweza fanya kazi ya kulea watoto, anaweza fanya kazi hata ya kuja kufagilie boma yako, achunge usafi. Ako ready kufanya hata ya kulinda wale wazee ambao wanahitaji home based care. Anaweza kuja afanye hiyo yote na kazi ya nyumba. Naomba umsaidie ili tuweze tukamtoa kwa kuteseka na kwa kuambiwa na watu kwamba alale na wao ndio wampe kazi. Na hiyo ni tabia mbaya sana, na kama uko na hiyo tabia na unatizama, mwache hiyo tabia ya kusumbua kina mama ati ndio wape kazi. Matajiri wengine ati ndio ulale na msichana ama mama ndio mpe kazi. Hiyo ni vibaya. What if wewe ni mgonjwa unataka kusambaza ugonjwa, uwe mtu ako innocent. Ukishalala na yeye utamtupa wakati wowote. Kwa hivyo wache ikuwe ni onyo kwa wale ambao wanatumia watu, wale mabosses ambao ndio ulale na mtu ndio mpe kazi. Wache iwe ya mwisho. Wacha kesi huyu mama iwe ya mwisho. Pole mama. Nitakusaidia mahali nitaweza. Utapatia huyu ndugu namba yako, sawa? Pole pole. Be strong. Mungu ata.